Mkurugenzi wa Yono Auction Mart, kuwa huko Mbweni majira ya saa 4 za asubuhi wakiwa wanafanya mnada wa hadhara kuuza nyumba zilizokuwa zinamilikiwa na mfanya biashara aitwaye Lugumi ambaye anadaiwa na TRA na nyumba hizo ziko katika harakati za kuuzwa. Alijitokeza mtu mmoja aliyejiita ni Dr. Luis Shika, na katika minada iliyofanyika Mbweni na mjini Upanga kote alishinda. Alikuwa anakata dau kubwa kuliko namna anavyoonekana, na lengo lake ilikuwa ni kuvuruga kila anayetaka kununua ashindwe kutokana na ofa kubwa ambayo alikuwa anaendelea kuikata. Mtumiwa alishinda kama ninavyosema mnada wa kununua nyumba zote tatu. Nyumba moja Mbweni alikata ofa ya kuinunua kwa shilingi bilioni 1,200,000,000. Huyo bwana ukimwangalia hafanani na hata milioni, lakini alikuwa anajitokeza anakata ofa hiyo, alafu watu wengine wasambaratika wakijua kwamba ameingia bilionea. Alipotakiwa kulipia sasa 25% ya kila ofa aliyokata, alikuwa hana senti 5, hana akaunti inayobeba hela yoyote, na badala yake alisema hela zake anategemea zitoke Urusi. Kwa hiyo ni tapeli tu ambaye alijivisha ubilionea kwa lengo la kutaka kuvuruga mnada huo. Kwa taarifa za mbali, inawezekana aliandaliwa na mwenye nyumba hizo, ili wakati wanaendelea kujipanga vuruge mnada uliokusudiwa, na kwa sababu hiyo zoezi likawa limeshindikana kufanikiwa. Kweli litapangwa upya, ni lazima ziuzwe. Mnamo tarehe 8 wa 11 2017 kwenye majira ya saa 9 na dakika 20 huko maeneo ya Mahakama Kuu kitengo cha ardhi mtaa wa Kivukoni, lilimkamata mtu mmoja aliyejiita William Rugita Jeremia, umri wake ni miaka 56, ni mkazi wa Vikindu, ambaye alijiwakilisha mahakamani kama ni wakili kampuni ya Faithful Attorney Advocate, na huku akijua kwamba yeye ni kilaza tu, hana lolote kuhusiana na elimu inayomweza kuwa wakili. Baada ya mahojiano na mtuhumiwa, alikiri kutenda kosa hilo na kwamba yeye sio wakili, ila aliwahi kusoma shahada ya sheria mwaka 2004 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na anajiwakilisha hivyo bila kuwa na uthibitisho wowote wa kusoma degree hiyo ya sheria. Tunaendelea kukamilisha taratibu ili tuweze kumfikisha sasa mbele ya mahakama ili aweze kupata haki yake. Kosa lingine ambalo jeshi la polisi linaendelea kupeleleza hapa kanda maalum ni kukamatwa kwa nyaya za umeme mali ya TANESCO, shirika la umeme Tanzania, zenye thamani ya shilingi milioni 70.7.